Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya balagha ya kitabu chetu hiki Tashilu Albalagha. Leo tupo katika nukta ambayo inayozungumzia al-uslub. Naam, Sheikh, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الأسلوب هو المعنى المصوغ في ألفاظ مؤلفة على صورة تكون أقرب لنيل الغرض المقصود من الكلام وأوقع في نفوس سامعيه، وله ثلاث صفات: الجدة وهي اختيار اللفظة وطرافة العبارة، فالكاتب لا بد أن تكون له شخصيته حتى يكون كلامه مبنيا منبثقا من ذهنه لا من ذاكرته، ومن نفسه لا من الناس. الإيجاز وهو إجاعة اللفظ وإشباع المعنى، فهو من أبرز الصفات المميزة للأسلوب الجيد. التلاؤم، وأما التلاؤم فهو ما بين الجمل من تنسيق وروعة إيقاع في النفوس. وإذا كانت الصورة شكلا في الأسلوب فليس ذلك دليلا على إهمال المعنى، بل الألفاظ على كل حال تابعة للمعنى.
Naam, hasbuk.
ثاني.
Al-uslub. Uslubi ni nini? Anasema al-uslubu huwa al-ma'na al-masugh fi alfadhin muallafa ala suratin takunu aqraba linaili al-gharad al-maqsud min al-kalam. Uslub maana yake huwa al-ma'na al-masugh, ni maana al-masugh inayoundwa. Huwa al-ma'na al-masugh fi alfadhin muallafa, hiyo ni maana inayoundwa katika matamko yaliyoundikwa, ala suratin, katika sura fulani, takunu aqraba linaili algharad, inakuwa ipo karibu zaidi ya kufikia lengo, almaqsudi min alkalam, linalokusudiwa katika nini, maneno. Wa awqa'a fi nufusi sami'ihi, na ni yenye kuingia zaidi katika nafsi za wasikilizaji wake. Na hata unapokizungumza kile kitu kinawaingia wale ambao wanaofanyaje, wanaokisikiliza. Kwa hiyo uslub bana, tumia uslubu mzuri bwana, tunafahamu. Kwa uslub maana yake huwa almaana almasugh, ni maana ambayo inayoundwa, fi alfadhin muallafa, kutoka katika matamko ambayo ni muallafa, yaliyoundika au yaliyoundwa, ala suratin, juu ya sura ambayo takunu aqraba, inakuwa ipo karibu zaidi, linaili algharadhi almaqsudi min alkalam, ya kufikia lengo linalokusudiwa katika maneno. Bwana, nakusudia nizungumzie kitu fulani, lakini nikitumia njia hii watu watanielewa zaidi. Sawa. Wa awqa fi nufusi samihi, lakini hayo maneno tutakayozungumza yanakuwa ni yanaingia zaidi katika nafsi za wasikilizaji wake. Lakini amezungumza kwa kweli, na kutokana na ule uslubu, namna ambavyo alivyokizungumzia hicho kitu. Walahu thalathu sifatin, ni uslubu ina sifa ngapi? Tatu. Ya kwanza ni aljidda, wa hiya ikhtiyaru al-lafdha. Aljidda maana yake ni kuchagua tamko, lafdhi, wa tarafatu al-ibara, na uzuri wa ibara. Falkatibu la budda an takuna lahu shakhsiyatuhu, Mwandishi la budda, hamna budi, an takuna lahu shakhsiyatuhu, iwe kwake yeye kuna shakhsia, yani sifa ya upambanuzi. La budda an takuna lahu, hamna budi iwe kwake yeye shakhsiyatuhu, shakhsia yake, bimaana ni sifatu almumayyiza, au ina sifa ya upambanuzi. Hatta yakuna kalamuhu, mpaka yawe maneno yake mumbathiqan, au ili yawe maneno yake mumbathiqan, ni yenye kutoka min dhihnihi, katika akili yake, la min dhakiratihi, si katika kumbukumbu yake, wa min nafsihi la min annas, na kutoka katika nafsi yake, si kutoka kwa nani? Kwa watu. Tumefahamu shehe? Ndio maana nini aljidda, kuchagua tamko na uzuri wa ibara, kwamba mtu anakuwa na alkatib hamna budi awe na shakhsia, sifa ambayo ni mumayyiza, ambayo inakuwa maneno yake ni yenye kutoka katika dhihni yake, si katika dhakira yake, na kutoka kwa yeye mwenyewe, si kutoka kwa nani? Kwa watu, kutokana na ile shakhsia aliyo nayo. Kwa ndio maana ya aljidda. Alijaz, alijaz maana yake ni kufupisha. Wanasema huwa wa huwa ijaatu lafdhi, ni kulishibisha tamko. Sawa, au unaweza sema ijaatu al-lafdhi ni kulitia njaa tamko, wa ishba'u al-ma'na, na kuishibisha maana. Yani nakusudia kwamba tamko linakuwa chache, alafu maana inakuwa pana, ndio maana ya ijaz. Bana elezea kwa ijaz, yani ijaz ni neno ambalo neno ni fupi lakini maana yake ni pana zaidi. Tumefahamu she? Nasema ijaatu lafdhi yani ni kulipunja tamko, yani kulitia njaa, nasema kulitia njaa tamko, yani kulileta kwa hali ya uchache na kuishibisha maana yake. Nakusudia neno fupi lakini na maana yake pana kweli yani. Anasema fahuwa min abrazi sifati almumayyizati liluslub, hiyo ni katika sifa za wazi zinazopambanuka katika uslub aljayyid, uslubu ulio mzuri, ijaz. Maneno mafupi, jamaa kazungumza maneno mafupi lakini yenye kueleweka. Tumefahamu? Hiyo ndio maana ya alijaz, kufupisha. Kwa maana kuwa maana inakuwa ni tamko linakuwa ni dogo lakini maana yake inakuwa ni wasia. Pia ni at-talaum. Talaum ni pangilio, pangilika. Anasema wa amma at-talaum, maana yake fahuwa ma baina aljumal, ni fahuwa nayo ma baina aljumal ni yale ambayo inakuwa kati ya sentence, min tansiqin, mpangilio, tansiqi tubana taratibu, mpangilio, wa rawati iqa'in fi nufus, na uzuri wa kuingiza katika nafsi, yani vile namna ambavyo unavyowafikishia watu. So mpaka maneno lazima yajipangilie, sio la mbele limekuja nyuma, la nyuma limeenda mbele, unaona watu wakuelewi sasa wanazungumza nini. Wa idha kanat as-suratu shakla fi al-uslub, na pindi itakapokuwa as-sura ni shakli, pindi itakapokuwa ile sura ya hicho kitu ni umbo katika uslub, shaklan fi al-uslub, yani ni umbo katika uslub. Falaysa dhalika dalilan, jambo hilo sio dalili ala ihmali al-maana, juu ya kuiacha maana, bali al-alfadh ala kulli halin, bali matamko kwa hali zote, tabi'atan lilmaana, ni zenye kufuata nini maana, kwamba matamko inabidi ya kikanuni kihali inakuwa nafuata nini maana ya hicho ambacho unachofanyaje unachokizungumzia. Sasa maana inabidi upangilie kama nukta fulani au maudhui fulani mpangilio mzuri, kisha kwamba maana zinakuwa zinaendana. So hapa mara maana imekuja huku huku imerudi huku, kwa hiyo maana zinakuwa zinaachana kutokana vile ambavyo ulifanyaje ulivyopangilia. Kisha kwa mfano,
Hii sura amekusudia ni mwandishi ule.
naam,
Hii sura anakusudia ule uandishi wenyewe,
uandishi maana wa kile kitu
yaani kuupanga vizuri kwenye usulubu wake, lakini maana iko mbali.
uslubu wake, naam, ili maana ipate kuwa ni ili kuendana.
Sasa
Sio mfahamu she?
vizuri sana.
Anasema aqsamu al-uslub, vigawanyo vya Uslub hizo tumeona sifa zake, tumeona na sifa ya aljidda ambayo ni kuchagua tamko na uzuri wa ibara, ambayo kwa ile shakhsia, ile sifa ya upambanuzi ambayo anakuwa nayo mtu. Pia tumeona kuna alijaz, ni ijaatu lafdhi, ni ijaatu lafdhi na ishbau almaana, yani maana kuitia tamko kulitia njaa, yani lilikuwa lina mapungufu alafu maana yake ikawa ni pana, ndio ijaa. Na pia tumeona talaum, mpangilio. Kwa hizi ni sifat za al-uslub. Kwa mtu akwambia taja sifa za uslub, naambia kwamba ikhtiyaru al-lafdh ambayo ni al-jidda na al-ijaz na nini at-talaum. Na ukiangalia vitu vyote hivi ndio vinahitajika katika nini, katika ili uslubu uwe mzuri. Maana uchague kama maudhui, fupishe pia nini mpangilio. Aqsamu al-uslub, vigawanyo vya uslub. Yanqasimu al-uslubu ila arba'ati aqsami, inagawanyika uslub katika vigawanyo vinne. Uslubu aina ya kwanza ni al-uslubu al-ilmi, uslubu wa kiilmu. Ahamu mumayizatihi annahu yukhatibu al-aqla, katika vipambanuzi vyake vya umuhimu kwamba hii uslubu al-ilmi inazungumzisha akili. Wa yuwaddihu al-haqa'iq al-ilmiyya biawdahi hujja, na inaweka wazi. Wa yuwaddihu al-haqa'iq al-ilmiyya, na unaweka wazi uhakika wa kiilmu wa hoja za wazi. Wa astai burhani, na hoja za wazi pia, maana asta maana ni awdah, na hoja za wazi, kwa bi awdahi hujja wa astai burhani, kwa hoja za wazi. Wala budda an yabdu fihi, na wala hakuna budi kudhihiri ndani yake atharu alquwwati waljamal, athari ya nguvu ya hicho ambacho ninachokizungumzia na uzuri. Sawa. Wa quwwatuhu, na nguvu yake, fi sutu'i bayanihi, katika kudhihiri ubainisho wake. Wa rasanati hujajihi, na umadhubuti wa hoja zake. Wa rasanati hujajihi, na umadhubuti wa hoja zake. Wa jamaluhu fi suhulati ibaratihi, na uzuri wake katika wepesi wa ibara zake. Sawa. Wa jamaluhu, na uzuri wake hapo hapo sema la budda an yabdu fihi atharu alquwwati wal jamal, kwa anafafanua na nguvu yake, fi sutu'i bayanihi, katika kudhihiri ule bayani yake, ubainisho wake, wa rasana hujajihi, na umadhubuti wa hoja zake, wa jamaluhu, na uzuri wake ni fi suhulati ibaratihi, katika wepesi wa nini zile ibara zake, ndio uzuri wake. Wa salamati dhauqi fi ikhtiyari kalimatihi, na usalama wa muonjo katika kuchagua maneno yake, kama tulivyosoma maana ya adhauq, na usalama wa muonjo katika ikhtiyar kalimatihi, unakuwa na muonjo mzuri katika kutafuta nini maneno mazuri. Wa husni taqririhi almaana fi alafham min aqrabi wujuhi alkalam, na uzuri wa kukiri kwake maana katika fahamu, min aqrabi wujuhi alkalam, ni katika njia za karibu zaidi katika maneno. Wa husni taqririhi almaana, na uzuri wa kukiri kwake maana, fi alafham, katika fahamu za watu, min aqrabi wujuhi alkalam, ni katika wajhi, yani njia za karibu zaidi katika maneno. Sawa. Au nasema husni taqririhi almaana, na uzuri wa kuithibitisha ile maana katika fahamu, min aqrabi wujuhi alkalam, sema hivyo
Ikaingia.
Naam. Wa husni taqririhi almaana fi alafham.
Wayahsunu fi hadha al-uslub at-tanahi an al-ighlaq wal-ighraq, na inapendeza katika uslubu huu kujiweka mbali anil ighlaq na ighlaq, kuifunga maana ya neno. Sema al-ighlaq kama alivyoeleza, huwa ma yujibu hayrata as-sami' fi fahmi al-ma'na fi fahmi al-ma'na, ndio maana al-ighlaq huwa ma yujibu haira, ni ile ambayo inawajibisha kubabaika msikiaji kutokana na kufahamu maana. Sasa tulikuwa tunakusudia kutokana na ile ighlaq ambayo walioifanya. Pia wal ighraq, na ighraq kuzama katika kuashiria au kuzama katika kuweka kinaya. Amesema hapo ighraq ni huwa la yughriqa sahibahu fil kinaya, kwamba asizamie, yani kuingiza ndani kinaya mpaka watu wanajiuliza huyu anakusudia nini, sema hivi. Unaona, illa ma jaa min dhalika afwa. Amma at-tashbihu alladhi yuqsadu fihi taqribu al-haqa'iq ila al-afham, isipokuwa kile ambacho kimekuja katika hayo afwan, kwa usamehevu. Amma at-tashbihu alladhi yuqsadu bihi, ama tashbihi ambayo inakusudiwa kwayo taqribu al-haqa'iq ila al-afham, yani kuvisogeza, yani kusogeza zile hakika katika fahamu, wa tawdihuha, na kuziweka wazi, bidhikri mumathiliha, kwa kutaja kinachofanana nacho, fahuwa fi hadha al-uslub hasanun maqbulun, jambo hilo ni katika usulubu huu ni hasanun maqbulun, ni nzuri na ni lenye kufanyaje, ni kukubaliwa. Sawa. Wa mithalu, anasema wa mithalu ala dhalik, na mfano wa hilo ni almutunu alilmiya, mutuni za kiilmu, lianna algharada huwa tawdihu alhaqiqa, sababu lengo ni kuweka wazi uhalisia wa hakika, wa tawsilu almaarifi ila alafham biibaratin sahlatin daqiqa, wa tawsil, na kufikisha yale maarifa katika akili kwa ibara nyepesi za ndani. Sawa. Ghairi mu'tamada, si mwenye kuegemea au pasi na kuegemea, ala alalfadhi almuhiya, juu ya matamko yaliyofichikana, wal khayal, na taswira. Sawa. Au itharati alawatifi wal mashair, ala alalfadhi almuhiya, juu ya matamko almuhiya, maana alkhafiya ala ghairihi, matamko ambayo yaliyofichikana kwa wengine, wal khayal, na ile taswira fikra, au itharati alawatif wal mashair, au kutibua zile hisia. Alawatif na mashair maana moja. Naam, kwa hiyo ni aina ya kwanza al-uslub. Kwa insha Allah, au naweza kusema itharatul awatif wal mashair, kuhamasisha hisia, sema hivyo, maana zote sawa. Naam, insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.